Ni simanzi iliyotanda katika kijiji cha Songambele kutokana na mauaji ya kikatili yaliyotokea nyumbani kwa mwenyekiti wa CCM kata Kamsisi. Mmoja wa wanafamilia wa marehemu alijitambulisha kama shemeji yake, ameelezea jinsi matukio hayo ya kinyama yanavyotokea katika eneo hilo na namna alivyoguswa na msiba huo.
Hili mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Huyu ndugu yangu ni shemeji yangu, nilikuwa namjua vizuri, lakini haya mambo Songambele yanatokea kila wakati. Jamani, hebu tujaribu kuchunguza vizuri ili kusudi serikali tuisaidie, na sisi kama sisi viongozi wenu, sasa hivi mmetuchanganya sana.
Akizungumza katika eneo la msiba, mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga amewaagiza maafisa usalama wilayani hapo kushirikiana na viongozi wa jadi pamoja na sungusungu kuwasaka wauaji hao ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Hawa wahalifu ambao wanataka kujenga chuki, tushirikiane pamoja na jeshi la polisi kuwasaka usiku na mchana. Kamata vijana ambao wanacheza pool table ovyo, kamata vijana wanaocheza kamari, wanafahamu. Kamata walevi ambao wanakaa vilabuni, kamata wote hao, watakuambia ni nani amefanya uhuni. Tuko hapa kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wetu. Tunamsindikiza ndugu yetu, lakini tunasindikiza wengine na kwenda lock up. Wamejaa hapa waliojua kwamba nani alifanya jambo hili.
Aidha, diwani ya kata Kamsisi Leonard Kinyungi amesema amepokea kwa masikitiko makubwa msiba huo, kwani muda mfupi tu baada ya katibu wa CCM wa kata hiyo kufariki kutokana na ajali ya gari.
Serikali imetuwekea utaratibu mzuri, imetuletea watendaji wa vijiji, imetuletea watendaji wa kata, imetuletea jeshi la polisi, imetuletea mahakama. Hivyo vyote vyombo vya dola ni kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Swala la kuchukua sheria mkononi ni swala baya sana, na laani tendo hili na lisije likajirudia tena kwa Songambele.
Polisi wamefika eneo la tukio na kuruhusu mwili wa marehemu Leonard Frank kusafirishwa kuelekea nyumbani kwao Ushirombo mkoani Geita kwa ajili ya maziko. Stanley Ganzel, TBC, Katavi.